Burundi yatangaza wagonjwa wawili wa kwanza. Waziri wa afya nchini humo Thaddée Ndikumana ametangaza jana usiku kuwa nchi hiyo ina wagonjwa wawili ambao ni raia wa Burundi wakiwa na miaka 46, lakini pia mwingine akiwa na miaka 56. Katika wagonjwa hao mmoja ametokea Rwanda na mwingine Dubai. Pia hajatangaza ni lini watu hao waliingia Burundi, akidai kuwa kutangaza siku hiyo kutaathiri ufuatiliaji wa watu waliokutana na mgonjwa. Huku nchi za jirani kama Kongo, Rwanda na Tanzania zikiwa na maambukizi, Burundi imesimamisha safari zote za ndege za kuingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndadaye, lakini pia shule za Kifaransa na Ubelgiji nchini humo pamoja na kituo cha utamaduni wa Kifaransa zimesimamisha shughuli zake kwa walau siku 15 kutokana na hofu ya virusi vya CORONA. Endelea kubaki nasi, lakini nakusihi uendelee kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.